Wa dini ya Kiislamu hapa nchini wamekumbushwa kufuata mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo yalikuwa yanahimiza tabia na maadili mema ambayo ndiyo msingi mkuu wa dini ya Kiislamu.
Mufti wa Kenya Sheikh Omar Abubakar Buya pamoja na Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zuberi bin Ali Mbwana wakizungumza katika hafla ya maulid ya kuadhimisha kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaliyoandaliwa na Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam Alhad Musa Salum amesema kukithiri kwa maovu na mmomonyoko wa maadili kunatokana kutofuata mafundisho ya Mtume na kuwataka Waislamu kubadilika.
Na ili sisi tuwe ni viigo vyema katika jamii zetu hizi za kileo, basi tunawajibika tufate nyayo sambamba za Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa tabia, kwa sababu haziwezi kamilika imani zetu mpaka tuwe na tabia njema zaidi.
Tumekuwa na tatizo la ugumu wa maisha, ukame, mvua zina tabu, lakini lazima mgeuze nyuso, tazame kwamba ni kwa nini mambo haya yanakuja na uzito huu. Unakuja kwa sababu ya akhlaq, tabia. Tumekuwa ni watu wenye kumwasi Mungu, ni watu tunadhulumiana ovyo, watu wanauana bila woga, wanakifanya kitendo cha kuua ni kitendo cha kawaida.
Aidha, mwakilishi wa mkuu wa jeshi la polisi nchini ambaye alizungumza kwa niaba yake, mrakibu msaidizi wa jeshi la polisi kutoka makao makuu ya jeshi hilo, kamisheni ya polisi jamii, Dr. Ezekiel Kyogo amewataka waumini hao pamoja na wananchi wote hususan wazazi kuwa mstari wa mbele katika kusimamia maadili mema kwa kuwa yamesababisha vijana wengi kupotea.
Tunao vijana wetu, tukiwalea vema kwa maadili mema ya Mwenyezi Mungu, basi na Mwenyezi Mungu atawatumia, lakini tutajenga taifa lenye nguvu, lenye amani. Iko changamoto sana sasa hivi ya malezi kiasi kwamba tumezalisha panyarodi. Panyarodi ni watoto wetu hawa, lakini ni nani ameshindwa kutekeleza wajibu wake?
Tuacha kundi katika umma wangu likidhihirisha haki na likishinda juu ya hiyo haki juu ya maadui zao wakiwatenza nguvu. Hawatawadhuru wale ambao wanaokwenda nao kinyume mpaka itafika amri ya Mwenyezi Mungu ya kusimama kiyama wakiwa na msimamo huo.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Asante Hamisi Suleiman kwa taarifa hiyo.